Cheki mazejo, instincts zako zikikuonyesha ati fanya kitu fulani, mazejo, saa zingine ni poa kuzifuata juu haujui kama unaweza kuwa una save life. Sasa kuna huyu mjamaa fulani, wacha tumuite Jack Kadere, na ni kwa sababu anaitwa Jack ukweli, na bado yeye alikuwa gani Kadere. So Jack akiwa kijana mdogo, mazejo, upbringing yake ilikuwa gani ya ushoste sana, lakini pia yeye alikuwa gani wa ushoste sana juu alikuja akaanza kufanya vitu za kifala sana. Huyu mjamaa akiwa 20 years alipatana na dem fulani akabambikaga na yeye, lakini Jack ni shoste design, badala aombe ile kitu anataka, usikijo alichukua cha nguvu, usikijo alipigaga huo dem kebo cha nguvu, eh? So Jack akabambwa na akapelekwa neti, akaserve miaka 7. Kutoka after a few months after ametoka akapatana na dem mwingine. Huyu mjamani kama hajui kukatiana, ausikijo pia alipigana kebo cha nguvu tena mazejo, hiyo si ufala. Sasa huyu mjamaa akabambwa tena akaserve miaka ndani neti. So kuserve miaka akaserve miaka 10 neti. So kuserve miaka 10 akadanduka. So by the time anadanduka akakuwa amelearn lesson yake. Sasa the next person alipatana na yeye, ausikijo alipatana na dem fulani. Huo dem akakuwa amenokiwa dem, na this time round akamkatia na akaingia box. So dem akaingia box, wakakuwa hadi wameanza kuishi pamoja. Sasa si ni fiance wake. So uchali juu ako na job unstable juu ndio ametoka neti, so hayuko ati hatuwezi sema ati yeye ako kwa profession fulani in real sense, lakini huyu dem mwenye amepatana na yeye ni dem ako poa juu mpaka ako na dinga. So ile kitu huyu dem alifanya juu yenyewe ni mtu wake na anataka kumsaidia, alimpatia dinga yake akuwa anafanya job ya taxi. So si hapo sasa ndio akakuwa kadere. So akakuwa anapiga mboka anapiga mboka. At the same time huyu mjamaa amereform mpaka amekuwa sasa yeye ni pastor, eh? So yeye ni kadere na bado ni pastor. So kuna madam mmoja alisikiaga stori za huyu mjamaa, akaona huyu mjamaa yenyewe huyu ni pasta mfiti, huyu mpaka ni healer, ni wale watu wa kuombea watu wanapona. So akaomba session kwa huu Jack. So Pastor Jack Kadere ikakuwa ni aje, ati uko na shida gani? Mimi niko na UTI na hii UTI imekataa kupona. Ikakuwa Jack akamletea herbs fulani, akamwambia ni aje, hii herbal tea ebu ikunywe. Akaikunywa. After kuikunywa akarudi akampea vitu fulani, akamwambia hizi vitu ingiza kwa eskanunu, sawa. Akakuwa sawa, akaingiza. So kuingiza, Jack akamwambia ndio hiyo dawa ifanye kazi, lazima nikupige kebo. Dem akashindwa, eh? Kamwambia ni ukweli, ndio ifanye kazi, lazima nikupige kebo. Ikakuwa ai, hizi vitu unaniambia hapana. Madam akakataa na akakataa kabisa. Madam kukataa, Jack Kadere badala achane nayo story, ausikijua alimpiga kebo cha nguvu. After hiyo kitu imehappen, akaenda kwa masanse na akasema kitu imemfanyikia. So kwa hiyo harakati, so venye alisema ile kitu imemhappenia, makarao hawakukuwa na enough information ya kujua the exact person ni nani, juu madam pia ndio alikuwa amemeet huyu chali for the first time, so ni sio ati ni mtu anajulikana sana, so ilikuwa hawawezi jua exactly nani, lakini wamepata DNA juu huo madam sio ati alienda akapiga shower, alienda tu venye tu hiyo kitu ili happen, alienda kwa makarao, makarao akachukua DNA sample na wakajua kuna mtu tunatafuta na DNA sample yake ni hii, lakini hawajui exactly ni nani. Unanipata? So kwa hiyo DNA sample walienda wakaicompare na zile vitu wako nazo, zile DNA wako nazo kwa records, wakapata hiyo the same same DNA, kuna madam fulani alikuwaga ni mbwak, kuna dem fulani poko alimadagwa, alirepiagwa na akamadwa na hiyo DNA. Kwa hivyo mwenye amecommit hii crime kwa udem ndio the same person mwenye alimadaga ule poko. Umeniget? Sasa hiyo shughuli ikaisha hivyo. So ikakuwaga kuna mabody zingine zina pop up design after one month, kuna madam mwingine tena ameuliwa, ampelekwa around the same. Unajua ule madamu wa kwanza alipatikanaga ako kwa bush fulani.
Ako kwa savana tu fulani. Design after a month kunapatikana body ingine, after another month kunapatikana body ingine, after kitu kaa 2 months kunapatikana body ingine, na wote ni mademu. So hii hapo inajulikanaga ati there's an active serial killer. Kuna mtu tu ananyuria watu na MO yake ni moja. Sawa? So kwa hiyo harakati, so si Jack Kadere anaendelea tu na shughuli zake, anaendelea tu na taxi driver. So siku moja akakuwa amebeba amepata client. Tu client anaitwa Mary. So Mary ako na watoi wangapi? Watoi wawili. So kwa hiyo harakati wakiendaga wakiwa yeye na watoi wake wawili, ikakuwa Jack Kadere anaanza kuambia nani kwanza, anaanza kuambia sasa Mary, mazejo, unajua mimi ni pastor. By the way, nimekuona nikaona mazejo kuna ngori hazi yako, kuna kitu mbaya nataka kumfanyikia na mimi naweza kuhelp. Mary akasikiza hiyo story akaona, ai, huyu mjamaa ananipima. Lakini sasa tena kwa hiyo harakati ikakuwa Jack akaona madam fulani ni potential client. Akaambia madam, unajua South Africa kuna kuwaga, kuna hiyo ni kama venye kuna kuwaga na cab sharing. Yaani kuna kuwaga na cab sharing. Design ikakuwa siwache pia nibebe huyu madam, at least hata nikuwe na maclient wawili, ikakuwa ni sawa. So Mary venye alifika mahali alifika, akishuka Jack Kadere akaambia ule client mwingine mwenye alikuwa amechukua kadem ka kitu 20 years old, kalikuwa kanaitwa Loretta. Akaambia Loretta, ni aje sukamka hapa mbele. Instincts za Mary zikamwambia ni aje, ebu chukua number plate ya hii dinga juu huyu madam anaweza kuwa anaenda kufanyiwa kitu mbaya. Ausikijo alichukua number plate huo mjamaa. Kuchukua number plate huo mjamaa, unasikia Jack Kadere alienda amepeleka dinga, badala apeleke huo dem mahali anafaa kuenda, alimpeleka kwa ile bush, ile bush yenye mamwili zimekuwa zikipatikana kila saa. Ausikijo alienda akampiga kebo. Alafu mara ya mwisho unajua alidu nini? Ausikijo alimpigaga breki ya kichwa, dem akadonda. Jack Kadere si akaondokea, yeye anadhani amenyuria huo dem, kumbe hajamnyuria dem. After 24 hours Ausikijo alirauka. Dem kurauka, zile madentako nazo ziko hadi na maggots, zimeanza kukuliwa na maggots. Mazejo akaamka akastruggle kutoka kwa hiyo bush na akaenda akapatana na Wochi. So huyo Chogi venye alipatanaga na Chogi, Chogi akaona ile state huu madam yuko, akaita ambulance na akaita makarao. Dem akapelekwa hosi, akanini, akapelekwa hosi akatibiwa, alafu shughuli sasa ikaanza ma investigation. So investigation zikianza, ule Mary akasikia kuna kitu fulani ilifanyikia dem fulani, alafu akiangalia akakumbuka, fuck, ni ule dem mwenye nilionaga. Akaenda kwa makarao na akasema, najua ni nani alifanya hiyo kitu, niko na number plate ya hiyo gari. Hivyo ndivyo huo mjamaa alishikwa. Sasa venye investigation ilifanywa ikapatikana jo, kumbe huyu Jack Kadere ameua watu 16, madem 16 akiwapelekaga kwa ile savana. Unanipata? Sasa kwa hiyo harakati akipelekwa kwa hiyo harakati, investigation ikiendelea, unajua venye alibambo alienda akapata kuna makarao kadhaa wako hapo hivyo kwa hiyo nini, kwa hiyo stenje. So anaona kuna makarao machali, alafu kuna karao mmoja dem. Kwa hiyo mbogi ilimshika, kuna karao mmoja dem. Unajua Jack alifanya nini? Ausikijua alitoa deki alafu akanyorea huo dem. Alafu kesi ikiendelea, wakiwa venye anatolewa kotini, anapelekwa, anarudishwa stenje. Unajua aliambiaje huo dem karao? Alimwambiaje? Nikitoka hapa wewe ndo mtu wa kwanza natafuta, na nikikupata nitakupiga kebo na nikunyurie. Ausikijo at the end of it all, huo mjamaa kuachiliagwa alifungwa 16 life sentences na akaongezwa miaka zingine sijui 63. Ukitaka kuchekia story vifiti du aje, unaona hapa kwa search, kama hapa kwa search tafuta jina Jack Mogale.
Watch hizo video alafu rudi kwa comment section uniambie kama instincts za huo madam anaitwa Mary kama hangezifuata ni watu wangapi hadi saa hii wangekuwa wanaendelea tu kunyurio na huo fala.